Elimu tukipenda, tukipata, tutakuzisha vipaji na nchi tutaijenga, tutaijenga sote kwa bidii, tutakomesha rushwa, pombe, madawa kulevya na tutakata mimba, pia ndoa za utotoni. Elimu yetu juu, michezo nayo juu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunahitimisha mashindano haya katika ngazi ya mkoa, na kama nilivyosema awali kwamba tutabaki na wanafunzi takriban 120 ambao watashiriki katika michezo mbalimbali, takriban michezo 10, na tunawaomba wanafunzi watakaobaki, jamani, tujitahidi tuzingatie maelekezo kutoka kwa walimu wetu ili tuweze kufanya vizuri katika ngazi ya kitaifa. Sawa watoto wazuri, eh?
Mlikuwa Tabora juzi, wale wadogo zenu kule wanafanya vizuri sana, wanafanya vizuri sana. Jana walikuwa na michezo mitano, wameshinda michezo minne, tena wanaipiga mikoa mikubwa, sawa eh? Volleyball wasichana Dodoma walikuwa na 0, Katavi wakawa na 3. Kwa hiyo Katavi alishinda pia. Volleyball wavulana Katavi walikuwa na 3, Kagera 0, walikuwa wameipiga. Hivyo basi nina uhakika kuwa baada ya mashindano haya tutatoa vijana wazuri watakaowakilisha vyema mkoa wetu katika michezo mbalimbali nchini na nje ya nchi. Wanamichezo wote watakaochaguliwa kuwakilisha mkoa katika mashindano ya taifa na waasa pia kufanya maandalizi mazuri ili kushinda michezo yote na kuleta vikombe vya ushindi katika mkoa wetu kama ambavyo nimetangulia kusema. Michezo hii ya shule za sekondari UMISETA ngazi ya mkoa wa Katavi mwaka 2023 nimeyafunga rasmi.
Katika mashindano hayo tumejipanga vizuri na ninaamini kwamba tutarudi na medali nyingi, pia tutarudi na makombe katika mchezo wa Football Girls kwa kuwa tumejipanga vizuri kabisa.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa kwenda kushiriki kwenye mashindano hayo ya UMISETA Taifa. Cha kwanza tumejiandaa vizuri na pia tumeweza kutengeneza timu ya mkoa kwenda kushiriki kule taifa. Pia naamini tutafanya vizuri sana.
Kwa hiyo tunaona mabadiliko makubwa sana katika mkoa wetu na tuna imani huko tunakoenda tunaweza tukafanya vizuri. Tuna matumaini makubwa sana. Kwa sababu vijana tumewapa namna ya kufanya vizuri ngazi ya taifa, lakini pia tunaenda kukaa kambi ya siku 6. Hiyo kambi ni kwa ajili ya kuandaa vijana ili wakashindane na wenzao wa mikoa mbalimbali, na tunategemea kwamba ndani ya siku 6 hizo hao watoto watakuwa wazuri na watafanya vizuri zaidi.